Watu wangu wa Mbeya, mmekuwa mkiniuliza na wengi mmekuwa mkinipigia simu na mnatuma SMS mnaulizia namba za simu za Sungas kwa ajili ya kupelekewa gas. Kwa wewe ambaye upo Mbeya jiji, free delivery, unaletewa mtungi wake wa gesi ukiwa na gesi popote pale ulipo bila gharama za usafiri. Lakini pia kwa wale ambao mpo nje ya Mbeya, pengine uko Dodoma, uko Mwanza, upo Sumbawanga na mkoa mwingine wowote ule, basi wanaweza kusafirishia mitungi hii kwa bei rahisi kabisa na vifaa vyake. Lakini pia kama unahitaji kuwa ambassador, unaweza ukapiga sasa hivi simu kupitia kwa Sungas 0762111777 au 0626666539. Bana, Urusi kwa mara ya kwanza imetuonesha kombora la Zircon ambalo lina uwezo wa kufikia mwendo wa mara 9 wa kasi ya sauti. Urusi imeonyesha kombora lake la kisasa linaloweza kubeba kichwa cha nyuklia aina ya hypersonic cruise wakati wa mazoezi ya kijeshi ya Zapad ya 2025 yaliyofanywa pamoja na Belarus. Zircon ina uwezo wa kuruka umbali wa hadi kilomita 1000 na linadaiwa kwamba lina uwezo wa kufikia sauti umbali, yani ile sauti yake au ile kasi yake inaweza ikaizidi sauti mara 9. Mazoezi haya ambayo yalihitimishwa Jumatano yalianza Ijumaa, ambapo yalikuwa yanafanyika kati ya Urusi pamoja na Belarus kupitia bahari ya Baltic na bahari ya Barents na kushirikisha wanajeshi zaidi ya 13,000 pamoja na meli na ndege kadhaa. Zoezi hilo limehusisha operation za kupambana na uhujumu, lakini pia vita vya ndege zisizokuwa na rubani, lakini pia matumizi ya silaha za kielektronic pamoja na majaribio ya kufanya mashambulizi ambayo yalikusudiwa kuimarisha uratibu endapo moja ya nchi itashambuliwa. Kama sehemu ya mazoezi hayo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kuwa wamefanikiwa kurusha kombora la 3M22 Zircon katika shabaha iliyokuwa kwenye bahari ya Barents. Ufyatuaji huo ulifanywa kutoka katika eneo la kikosi cha Kaskazini Admiral Golovko, ambayo hapo awali wizara ilisema kwamba eneo hilo ndio lilikuwa likitumika kwa ajili ya kufanya maangamizi ya meli za majini kutokana na mfumo wake wa kurusha kombora wima ambao unakubaliwa vibaya mno. Video ambayo ilitolewa na wizara imeonyesha kombora hilo likipaa angani kisha likaelekea upeo wa macho. Kulingana na takwimu za ufuatiliaji wa moja kwa moja, shabaha iliharibiwa kwa kugongwa moja kwa moja. Na Zircon inachukuliwa kuwa ni moja ya makombora hatari zaidi ya hypersonic kutokana na kasi na uwezo wake wa kubadilisha mwelekeo, hali ambayo inafanya mifumo ya ulinzi ya magharibi kama vile Patriot ishindwe kudungua kombora hili aina ya Zircon kwa sababu linaweza likabadilisha mwelekeo likiwa angani. Ifahamike mazoezi haya pia yalihusisha kombora la Oreshnik ambalo lina uwezo wa kuruka umbali wa kati, ambalo pia ni moja kati ya kombora ambalo lilijaribiwa mwaka jana kwenye jaribio la shambulizi katika kiwanda cha kijeshi cha Ukraine, na inasemekana lina nguvu ambazo zinakaribia na shambulio dogo la silaha za nyuklia. Moscow na Belarus wamesisitiza kwamba mazoezi hayo ni kwa ajili ya ulinzi wao. Hata hivyo, kabla ya kuanza kwa mazoezi hayo, NATO walianzisha mazoezi yake yaliyopewa jina la Eastern Sentry kwa lengo ambalo linatajwa kwamba ni kuizuia Urusi. Hata hivyo, ni kwamba walifanya mazoezi hayo ya Eastern Sentry kufuatia madai ya Poland kwamba Moscow ilikuwa imerusha ndege zisizokuwa na rubani hadi katika anga yake, licha ya kwamba Kremlin kwa maana ya Urusi walikanusha vibaya mno. Lakini baadaye tukaona pia nchi zenyewe za magharibi na hususan Poland wakasema kumbe walikuwa ni watoto walikuwa wanacheza. Lakini ukiachilia mbali hilo ni kwamba ndege aina ya IL-38 na zenyewe ndege hizi za kupambana na manuari kutoka kikosi cha Pacific cha Urusi zilifanikiwa kufanya mazoezi ya kutupa mabomu dhidi ya shabaha za ardhini katika zoezi la kijeshi ambalo lilifanyika mashariki ya mbali mwa taifa hilo, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa. Mazoezi haya yalihusisha kwanza kugundua kikosi cha kutua cha adui bandia katika ukanda wa pwani ya bahari ya Pacific, na kwa mujibu wa taarifa, ndege za kivita za majini zilitumwa kutafuta na kukabiliana na kikosi hicho baada ya kufanya upelelezi wa eneo. Ndege ya IL-38 zilifanya hayo mashambulizi ya mabomu dhidi ya vikosi vya adui ambavyo vilikuwa ni vikosi vya kutengeneza.
Baada ya zoezi hilo la kutupa mabomu, marubani walijifunza kurusha juu ya maeneo yasiyo na alama wala msaada wa teknolojia au msaada wa zile radio call, ambapo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba hatua hiyo ilikusudiwa kujaribu ujuzi wa marubani katika maeneo yasiyokuwa na alama za kuelekeza. Mazoezi ya angani yalikuwa sehemu ya zoezi kubwa la kijeshi ambalo liliongozwa na kikosi cha Pacific kwa pamoja na kamandi za vikosi vya kaskazini mashariki mwa Urusi, na zoezi hilo liliendeshwa chini ya uongozi wa Admiral Victor Rina, kamanda kikosi cha Pacific, na lilifanyika kwa mujibu wa ratiba ya mafunzo ya jeshi la wanamaji. Na kikosi cha Pacific kilitangaza kuanza kwa mazoezi hayo Ijumaa iliyopita, wakisema kuwa yanalenga kulinda na kutetea njia za baharini katika eneo la kaskazini mwa Pacific pamoja na pwani ya kule Kamchatka na kule Chukotka katika visiwa vyake. Lakini ukiachilia mbali hilo ni kwamba Urusi wanaonekana bado wanaendelea kuweka mikakati na mipango yao imara zaidi. Awamu hii wamekuja na mpango wa kuanzisha mtandao wa internet wa satellite, ambapo satellite ya kwanza ya kutoa huduma ya internet kitaifa inatarajiwa kurushwa na Urusi Disemba mwaka huu. Maneno ya Dmitry Bakanov ambaye huyu ni mkuu wa Roscosmos. Urusi iko mbioni kuzindua mtandao wa internet wa satellite unaofanana na Starlink, mfumo unaoendeshwa na kampuni ya SpaceX ya Elon Musk, kwa mujibu wa mkuu wa shirika la anga za juu la Urusi Roscosmos anayefahamika kama Dmitry Bakanov. Starlink ifahamike inatoa internet ya kasi kubwa kutoka orbit ya chini ya dunia na imekuwa na nafasi muhimu kwa vikosi vya Ukraine katika vita dhidi ya Urusi, ikisaidia kuratibu operation, kufanya upelelezi na kuendesha ndege zisizokuwa na rubani katika maeneo ya mapambano. Sasa kupitia kwenye vyombo vya habari, Bakanov amesema uzinduzi wa kwanza wa satellite za internet za Urusi umepangwa kufanyika Disemba 2025 na kwamba mtandao huo utakuwa sawa na Starlink. Anasema vyombo kadhaa vya majaribio angani tayari vimekaguliwa na vile vya uzalishaji vimefanyiwa marekebisho ipasavyo, akisema kwamba wanasonga kwa kasi kubwa katika mwelekeo huo, lakini pia amebainisha kwamba mkusanyiko wa satellite utakamilika ndani ya miaka miwili. Kiongozi huyu wa Roscosmos hapo awali alisema kuwa maendeleo ya mfumo wa kitaifa wa internet ya satellite unawezesha vikosi vya Urusi kudhibiti ndege zisizokuwa na rubani kwa usahihi zaidi. Ifahamike SpaceX inaendesha mtandao mkubwa zaidi wa satellite duniani ukiwa zaidi na vyombo 7,000 angani. Huduma hiyo ilianza mwaka 2020 na kwa mujibu wa kampuni hiyo sasa ina zaidi ya watumiaji milioni 6 katika zaidi ya nchi na maeneo 140. Hata hivyo, haipatikani rasmi nchini Urusi hiyo internet ya Starlink. Ukraine imepokea zaidi ya vifaa 50,000 vya Starlink tangu mwaka 2022 kwa mujibu wa mamlaka za Kiev, lakini Musk amekiri kwamba mfumo huo unatumiwa katika mstari wa mbele baada ya mawasiliano mengine kuharibiwa. Mnamo mwezi Julai mwaka 2025 iliripotiwa kwamba Musk aliamuru kuzimwa kwa huduma ya Starlink wakati wa mashambulizi ya Ukraine mwezi Septemba, na hivyo kukatiza huduma katika maeneo ikiwemo mkoa wa Kherson na maeneo ya Jamhuri ya Donetsk. Hatua hiyo iliripotiwa kuzima vifaa zaidi ya 100 na kuvuruga upelelezi na kulenga malengo ya mizinga. Maafisa wa Ukraine waliambia vyombo vya habari kuwa kuzimwa huko kulisababisha kushindikana kwa mpango wa kuzingira vikosi vya Urusi, ambapo vyanzo vilisema agizo hilo huenda lilitokana na wasiwasi wa Musk kwamba uvamizi wa Ukraine ungechochea Urusi kutumia silaha za nyuklia, ambapo maafisa pia wa Moscow kwa muda mrefu walielezea hofu juu ya matumizi ya kijeshi ya teknolojia hiyo, wakisema bwana Elon Musk naye anajiingiza katika mkenge ambao haujui. Tukiendelea hapo hapo kwenye hizo ripoti mchanganyiko ambazo tuko nazo ni juu ya kile ambacho leo kinazungumzwa bila kificho chochote. Tunaona Ukraine wanatarajia kupata mkopo wa dola bilioni 3.5 na watanunua silaha kutoka Marekani. Ukraine inatarajiwa kuwa inaweza ikapokea takribani dola bilioni 3.5 kufikia mwezi ujao katika mfuko wa kununua silaha kutoka Marekani na kusaidia kuendeleza mapambano yake ya zaidi ya miaka mitatu dhidi ya uvamizi kamili wa Urusi, maneno ya Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mpango wa kifedha ambao unajulikana kama Prioritized Ukraine Requirements List PURL unakusanya michango kutoka wanachama wa NATO isipokuwa Marekani ili kununua silaha, risasi pamoja na vifaa vinavyotoka Marekani. Nikinukuu kauli iliyozungumzwa na Bwana Volodymyr Zelensky, amesema tumepokea zaidi ya dola bilioni 2 kutoka kwa washirika wetu mahususi kwa ajili Ya mpango wa PURL. Zelensky alizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kiev akiwa na rais wa bunge la Ulaya Roberta Metsola, akisema watapokea fedha zaidi mwezi Oktoba, akisema inaweza kawa kati ya dola bilioni 3.6 au bilioni 3.5. Zelensky amekataa kutoa maelezo ya silaha zitakazojumuishwa katika usafirishaji wa kwanza, lakini anasema zitahusisha makombora, mifumo ya ulinzi wa anga ya Patriot na risasi, lakini pia risasi hizo ambazo zitatumiwa kwenye ile mifumo ya High Mobility Artillery kwa maana ya HIMARS. Mwisho wa vita inaonekana bado kuwa mbali licha ya miezi ya juhudi za Marekani kuweza kusaka amani. Ifahamike mifumo ya Patriot ni muhimu kulinda anga dhidi ya mashambulizi ya makombora ya Urusi, na huo mfumo wa HIMARS umeongeza pakubwa uwezo wa Ukraine wa kufanya mashambulizi sahihi. Kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov, alithibitisha utayari wa Urusi kwa mazungumzo ya amani, akiambia kwamba bado wapo wazi kwa mazungumzo, lakini wataendelea kusuluhisha mgogoro wa Ukraine kwa njia ya kisiasa na kidiplomasia. Hata hivyo, akasema kama kutakuwa kuna namna yoyote ambayo wanaona mashambulizi yanazidi kuwa mengi, basi wanaweza wakafanya maamuzi mengine.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.